Jumla ya shilingi milioni 141 zimetolewa kwa vikundi vya wanawake na vijana kutoka idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Mbeya. Afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Mbeya Ona Geoffrey amesema kuwa kwa kipindi cha mwaka 2017-2018 halmashauri hiyo imevifikia jumla ya vikundi 35 vya wanawake na vikundi 12 vya vijana.
Halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumeweza kutoa mikopo kwa ajili ya wanawake na vijana ya milioni 141 kwa vikundi vya vijana ambavyo, kwa vikundi vya wanawake ambavyo ni 35, lakini pia kwa vikundi vya vijana ambavyo ni 12 kwa mwaka husika. Lakini pia bado tuna idadi kubwa ya maombi ambayo tumeyapokea, ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi kuweza kutoa mikopo husika, ambayo tunategemea kwa mwaka huu mpya wa fedha 2018-19 tutayamalizia, lakini pia tukiendelea kutoa mikopo kwa vikundi vingine ambavyo vimefanya kuomba fedha kwenye halmashauri yetu kwa mwaka huu mpya wa fedha. Kwa mwaka wa fedha uliopita 2016-2017 tumeweza kusajili au kufikia idadi ya vikundi 987 ambavyo vimesajiliwa. Viko vya wanawake, viko vya vijana na vingine vya makundi mbalimbali. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 287 ni vikundi vya vijana ambavyo vimeweza kusajiliwa.
Ni mfumo upi unatumika na halmashauri ya jiji la Mbeya kuwafikia vijana wengi katika halmashauri hiyo? Ofisa maendeleo ya jamii wa jiji la Mbeya Ona Geoffrey anakuja na majibu yafuatayo.
Mfumo ambao tunautumia kuhakikisha kwamba elimu hii inaweza kuwafikia vijana wengi. Mfumo wa kwanza, kwenye kata zetu zote za jiji la Mbeya tunao maafisa maendeleo ya jamii, na hawa moja ya majukumu yao ni kuweza kuratibu shughuli za vijana na wanawake kwenye ngazi ya kata, na moja ya majukumu yao ni kuweza kutoa elimu ya uwepo wa mikopo ya wanawake na vijana kwenye ngazi ya kata, lakini pia kutoa elimu ya vijana kuweza kuja kuomba hizi fedha kwenye ngazi ya halmashauri. Na hizi elimu wanazitoaje? Namba moja, kwenye kila kata wana ratiba za kuwa na mikutano ya mitaa, mikutano ambayo ni mikutano ya wananchi. Kwenye ile mikutano yote wananchi, maafisa maendeleo ya jamii ni moja ya watu ambao wanashirikiana na wenye viti wa mitaa na viongozi kuratibu ile mikutano. Na moja ya ajenda kwenye mikutano ile pale, lazima namba moja kuwepo na elimu ya uhamasishaji wa wananchi kufahamu kuna mikopo ya wanawake na vijana, lakini pia kuwe na elimu ya uhamasishaji wa wanawake na vijana kuja kuiomba hiyo mikopo. Lakini pia kunakuwa na elimu ambayo inatolewa ya taratibu za kufuata ili mikopo husika mtu ambaye anahitaji ili aweze kuipata. Lakini pia sehemu nyingine ambayo elimu inatolewa kwenye kila kata, kwenye kila robo ya mwaka au kwenye kila baada ya miezi mitatu, huwa kuna kuwepo na vikao vya kamati za maendeleo za kata, na afisa maendeleo ya jamii ni mjumbe katika hilo eneo. Na moja ya ajenda ya kudumu kwenye vile vikao lazima izungumziwe habari nzima ya mikopo ya wanawake na mikopo ya vijana.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana waliopo katika vikundi wanaelezea changamoto wanazokutana nazo juu ya elimu ya mikopo kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo mratibu wa taasisi isiyo serikali ya SHOP inayofadhiliwa na The Foundation for Civil Society, Maria Dominic, anaelezea lengo la mradi huo kwa vijana.
Kijana ukimuuliza ni changamoto ya mitaji. Tunakuwa tumeshajiorganize kwenye vikundi vyetu au katika umoja fulani, lakini sasa shida mitaji anzia tunashindwa kufanyaje kuipata. Mfano mzuri ni kwamba hata ukizifuata hizi benki, ni kweli kuna 5%, 4% saizi katika halmashauri yetu, lakini sasa namna ya upatikanaji wa ile asilimia pia imekuwa ni changamoto. Lakini pia hata hizi taasisi za kibenki kupata access ya kupata mkopo, kuna masharti makubwa ambayo kijana hawezi kufanikiwa kupata ule mkopo. Unless kupata ule mkopo lazima awe katika kikundi. Kwa kijana mmoja mmoja kama kijana hawezi kupata ile access ya mkopo kwa sababu ya kwamba masharti yake yamekuwa ni nini? Ni makubwa. Lakini pia changamoto kubwa nyingine, tuna changamoto pia ya utambuzi wa haki za vijana. Kijana kama kijana ni kama makundi mengine, kuna kama kundi la watoto na kundi la wanawake, yanatambulika kabisa kisera. Lakini sisi kama kijana hatutambuliki katika sera kwamba kundi la vijana lina haki gani. Hakuna haki. Haki lazima iendane na wajibu. Sasa huwezi kuenda na wajibu bila kutambua haki yako ya msingi. Kwa kisera hatuna haki yetu ambayo tunaitambua kinini kisera. Kwa
Kama vijana inatakiwa elimu itolewe kubwa sana kuhusu masuala ya mikopo ya vijana. Maana mikopo hatujui kama jiji letu, katika jiji kuna mikopo.
Elimu itakapotolewa kwa kila vijana, vijana watajua kwamba katika jiji kuna mikopo, wakaifuata hiyo mikopo, wakafuata taratibu zinazotakiwa ili waipate, ili hiyo mikopo iwafikie. Maana mipango mingi ya vijana inategemea fedha.
Kitu ya kwanza tunayokumbana nayo vijana, cha kwanza tunapenda, yani tunapenda maendeleo ya haraka. Na vile vile sisi kama katika kikundi chetu, kitu kinachotupa, yani kinachotuumbisha sana ni swala la mikopo na elimu kiujumla.
Tumekuwa tunafanya mradi wa vijana kwa muda wa mwaka mmoja sasa katika kata 6. Na mradi huu tumefadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Na lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba kila kijana wa Kitanzania kwanza aijue sera yake ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007, lakini sio tu kuijua, akishaijua aifanyie kazi. Ndio lengo kubwa la mradi huu, lakini zaidi na zaidi matokeo yake kila kijana ajiletee maendeleo yake mwenyewe, aidha binafsi, lakini hata kwa kikundi. Ndio lengo kubwa la huu mradi. Mradi tangu ulipoanza, ulianza kidogo kidogo, ulianza kwa kata 3.
Ulianza mwaka gani?
Ulianza mwaka 2016. 2016 na 17. Na 17 sasa na 18 tunaendea mwaka wa pili tena. Kwa hiyo tulianza kwa kata 3. Baada ya zile kata 3 tukaongeza tena kata 3. Kwa hiyo mpaka sasa hivi zile 3 za mwanzo na hizi 3 nyingine zimekuwa kata 6. Lengo ni kufikia vijana wote wa jiji la Mbeya endapo rasilimali fedha zitapatikana. Lakini kwa sababu rasilimali fedha bado ni haba, ndio tumeanza kidogo kidogo. Na tunaposema kufikia vijana wote ni hususan vijana wote wa jiji la Mbeya. Ila kwa sasa vijana tuliowafikia kwa moja kwa moja ni zaidi ya vijana 1200. Lakini vijana wale waliopata elimu, waliopikwa, waliopata elimu ya mafunzo, walioidadavua sera ya vijana ni vijana 60.
Naye ofisa mtendaji wa kata ya Ruanda Jumapili Mwasenga ametumia fursa hiyo kuwahamasisha vijana kuwa wabunifu kwa kubuni miradi itakayowaongezea uchumi.
Nyinyi mnaweza mkafanya biashara ya kuuza samadi. Yaani msifikiri biashara makubwa kukaa dukani. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi pale nazalisha magunia ya samadi 100, yale ya mifuko 10, ya madebe 10 ile mikubwa, 100 kila baada ya miezi 6. 100 kila baada ya miezi 6. Sasa kuna watu tayari kutoka Usangu, kutoka Tukuyu, walishachukua ile nafasi, walisha ni buku tayari. Yaani ina maana kila baada ya miezi 6 wanakuja. Wanakuja kukusanya ile samadi, wanaipeleka sasa hivi wanaipeleka kwenye wanakolima sana viazi huko nani, Igoma. Sasa vijana ile nafasi pekee, wafugaji siko yani ni mimi ni mmoja, huwa nakuta msimu kishafika wanachukua hapa, wanachukua hapa. Kumbe vijana mngeweza mkajiorganize kama mlivyo sasa, tayari mshakuwa ni kikundi. Nyinyi mkatuambia si wafugaji, samadi yote tunachukua sisi. Sisi tukauzia nyinyi, ndio mnawasiliana na wale watu. Kwa hiyo mkafanya hiyo biashara ndogo tu. Sisi tunauzia kwa bei ndogo, mnakuwa na mifuko yenu mmeshakusanya, mnapigia simu, njoni mchukue. Wanachukua kwenu, wanachukua kwenu. Yaani kwa wafugaji wote tukawa tunawapa. Sisi kama viongozi wa serikali pia tunaweza tukaongea na wafugaji kwamba hii samadi wauzieni hawa vijana.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.